Unachokiogopa zaidi ndicho kinachotokea, unachokiamini zaidi ndicho kinachotokea. So at some point kila mtu waga anakuwa in that position and they get angry at God, like, where are you? And church is not really a place where perfect people are found. It's just people like claiming they're perfect. But it's the same as hospital. Huwezi ukamkuta mtu mzima hospitali.
People who are discovering themselves on that journey, what do you think they need to do to find their purpose?
Mimi at certain point nilikuwa najua my purpose inaunganika na kipato changu. I find there is so much healing in having conversations. Because sometimes failures are disguised as God's protection, God's redirection. Sometimes you take the lessons, you learn, and you go. Because if you are not connected to the one who gave you life, there is no life.
Have you ever had like a time where hope was lost?
So, where do I start?
Msasa wetu wa leo is a reminder on how sometimes failure is God's way of protecting us and correcting our path. Today's episode is about accountability. It's about self-discovery. It's about healing. It's about talking openly and forgiving ourselves. But more importantly, today's episode is about growth and how that growth could mean outgrowing old habits that are self-sabotaging, but also how growth also means outgrowing the people we love. Fundi wetu wa kutupiga msasa huo siku ya leo ni Lisa, also known as Nashosho. So, my late mom was alikuwa mchungaji kabisa kabisa, and late father too. They met in uchungaji school. So she was a theologian who later, because of circumstances, had to go study law. So she had a very interesting perspective towards life, faith, religion, and it didn't make a lot of sense then, but it is making a bit more sense to me now as I'm getting a bit older to kind of appreciate her point of view with regards to what the church is and what it isn't, but also how your relationship with Christ is quite personal. And for instance, I'm a victim of being one of those people where there's a certain time in my life I was angry at God because I felt he wasn't doing stuff for me. And because I was angry at God, I became angry at the church. Because in my mind, it was one and the same. For me now, personally, for me now, it is not one and the same. My relationship with God is personal. It is not a shared relationship. I do not choose, or I do not feel any pressure to have to explain my relationship with God. I still feel pressure with church though. Maana da, kanisani nako, pale watu wengi wanapokutana, mambo yanakuwa ni mengi. But anyway, the point I wanted to make is I always found it interesting when you meet very, very spiritual people who are religious, but they're logical at the same time. Which is what you are, in my opinion.
Thank you. Take it as a compliment.
It is a compliment.
Thank you.
Yes, you're welcome. Our guest today is a faith-driven entrepreneur. She runs what I believe to be a social enterprise where you work with children. But she also runs a very interesting podcast with a very interesting title. Lisa, karibu Msasani.
Thank you. Thank you so much.
Yeah, karibu. Can you tell me about Your podcast, Love Untold. How did it come about? Ilikuwaje mpaka mkaanza kufanya? Au kwa nini mnafanya at all?
Well, maybe kwa nini it's ina uzito mkubwa kuliko how.
Oh, Sawa.
Kwa nini? Ni kwa sababu personally I was at a point in my life nilitamani sana kusikia kwamba Mungu ananipenda. Umetoka kusema hapa in the intro, there was a certain point in your life uliona kama you are angry at God, and that happens to everyone. Mungu ametuumba na hisia, so sio kosa kuwa angry at God. There's a story in the Bible. I'm gonna get lost a little bit in this, lakini I think itamsaidia mtu.
Please.
Like kuna mtu anaitwa Yohana Mbatizaji, right? And Yohana Mbatizaji alikuwa ni yule ambaye anaandaa njia before Christ to come. And when Christ came, John was still there. Na yeye ndo alimbatiza Yesu and everything and everything. And the Bible has a way ilimtukuza John, kumwonyesha kwamba he was the prophet of those days. He had the spirit of Elijah. So he was a very important figure. Yeah, na kuna mtumishi mmoja shaitwa mfano ni kama wewe ulivyoenda kuoa. I assume you're married. Yes. Kuna mshikaji wako alikusindikiza. Lakini mlivyofika pale ilibidi wewe ndo useme mimi ndo nayeoa, sio mshikaji wangu. That was like John and Jesus. So yeah. And when it came a time John was in trouble and his head is requested, simply one little girl ambaye ni daddy's girl kacheza huko kafurahi, akasema anataka kichwa chake. And that was the point John really thought Jesus would show up for him. Like, my whole life I lived in the wilderness. I did all this to prove you. So where is he now that I'm in trouble? Why is he not coming to my saving? And Jesus never showed up. He never went to see him in prison. He never mended his head. He did nothing, and he died like that. And so at some point, kila mtu waga anakuwa in that position and they get angry at God, like, where are you? Like, I want you to be here right now. And if it's shame, kama ni chochote unachopitia, labda no, God save me right now. Where are you now? So you get angry because who are you busy saving when I need it the most? So I believe I was in that position as well. And nilikuwa natamani sana, unajua, nijue kwamba Mungu yupo. So it was a conversation with my friend. And as we were speaking, my friend made me realize that in fact he is there. Basi tu sijaamua kuangalia kwenye engo ya kiutofauti. And luckily my head was not being handled in a plate kama John. So there was hope for me and there was grace for me. Na kulikuwa kuna rehema kwa ajili yangu. And from that point tukaona kwa nini tusiwe tunakaa tunazungumza kuhusu maisha ambayo probably kuna sehemu watu wanakuwa pushed in a corner and they feel like God's love can't reach them. And through this conversation, one person will realize, oh, God has actually been there in my life. And then they will find their faith again and they will get back to their first love. And it will be all right for them as well, because in this life without hope, what is life?
You said
And hope is Christ.
Okay. You said first love.
Yeah.
You believe, isn't the first love baba na mama?
Well,
Or mzazi, depending on, some of us grew in a single parent home, so it's the only love. There were no options.
Ni kweli, but I really believe kwamba Jesus is everybody's first love, because hata ukirejea kusema mzazi ni your first love, mzazi naye atataja their first love, and then we'll go back to Adam, and then we'll go back to the creator, and it's still him. So Mungu anajifunua upendo wake kwa wazazi, tunauona. And by the way, umeongea kitu kuhusu church and nini, labda nikusaidie. It's like kanisa na sisi ni kama familia. Baba, Na watoto, mume na mke. There is nothing in the whole Bible that you will read and don't realize that God is actually talking about everything in family context. Kwa sababu ukiwa ni baba una watoto nyumbani, si ndio? Utawapenda watoto wako, kuna namna wale watoto wataishi na ndugu zao. It's just the same. The church, kuna watoto wa Mungu ndani yake. The church is the bride. Jesus is the groom. So everybody that exists in that church are siblings. And sometimes we don't get along with our siblings, but we don't go cut them off like, you know what? You're not my sibling anymore.
You can't do that.
Just doesn't work. So most of the time, people who are hurt in church, I believe siblings fight and stuff like that, but that doesn't mean kwamba upendo ule wa Mungu haupo. It's just sibling fight. Na ndo maana everything ambacho tunapewa ni kuequip us to live together in love, because God loved us first. And church is not really a place where perfect people are found. It's just people like claiming they're perfect. But it's the same as hospital. Huwezi ukamkuta mtu mzima hospitali. It's the same thing as church. Church tumekaa watu ambao tumejigundua kwamba we need help. So tunavyoingia mule kanisani, of course we are going to find liars in church. Hakuna mahali kuna waongo kama kanisani. Hakuna mahali kuna wanafiki kama kanisani. Hakuna watu ambao wanaumiza watu kama kanisani. And so is everywhere else. But these people have just come to a realization kwamba we need a savior and we're not perfect. Na tunataka kupitia that whole journey of being like Christ. It's a journey. Umeona, inawezekana wewe mimi ulivyokuja kanisani nikakuzingua. Maybe I was a baby then. Umeona, eh? Maybe you had to have little patience ya kunisubiri nikue, then nikaondokana na ile. So people have this church mentality because of people. But in real sense, it's the same way as family. Huwezi ukawaacha familia yako.
Same as Absolutely, yeah. It takes time to appreciate that and learn that.
You really,
Of course, inasaidia kama ukiweza kukutana na mtu au watu ambao wakakusaidia kuliona kwa jicho hilo. Yeah. Kwa hivyo usipopata, then you have to discover it by yourself. So you were talking about the podcast. You were talking about how you were looking for, okay, at least nilivyo tafsiri, you were looking for a way to kind of feel or appreciate God's presence.
Yes.
How exactly did you find that through the podcast? Oh, actually, have you found it?
Yeah.
Okay, then.
I'm still finding it.
Okay, so but how is that?
Still finding
Where's the connection hapo?
The connection ipo because unajua podcast ni kuongea, yeah? I find there is so much healing in having conversations about stuff. Na ukiwa peke yako kuna muda unaweza ukadhani kuna vitu unapitia mwenyewe.
Yeah. But rain doesn't fall on one roof alone.
Yes. Like you'd think hichi kitu nachopitia mimi hakuna mtu mwingine is having it hard as me. Lakini unapopata mahali pa kukizungumzia, mimi kuna a point in naweza nikazungumza kitu, it was in my mind, like in the moment I've spoken it out, I'm like, oh, kumbe imekaa hivyo na ina sound hivyo. Kwa nini sikufikiria this other way? So mimi podcast inakuwa kama a little safe space of where I'm like, you know what? I can be angry, I can be sad, I can be all in my feelings, but I still want to be under the feet of Christ, not outside of it. So hizi conversations zote tunazokuwepo nazo ambazo tunazirecord, tunaziweka, ni kumfanya mtu mwingine anaposikia aseme, oh, so I'm not alone thinking how I'm thinking. So I can have a community, I can reach out, I can talk to someone and they can understand. I can relate to what she's saying or I can relate to what he's saying. So hiyo ndo imekuwa ni kitu ambayo inatupa faraja sana because sometimes we can air a podcast na unakuta tunapata message nyingi, people will send paragraphs, wamepata mahali na wao pa kusemea kile ambacho walikuwa wanafanyaje, wanakipita. I'm like, but how can I do this and stay in Christ? Unaona? And I'm like, wow, where do we begin? Let us begin. And yeah, so inakuwa ni hivyo. Did that make sense?
Yeah, I did.
Have you ever had like a time where hope was lost?
Yeah.
Could you tell us about it?
Yeah, I can. So, where do I start? Sawa. Growing up, nilipofika umri fulani, nilikuwa nataka kuwa mtu fulani. And nilianza huo mchakato wa kuwa huyo mtu ninayetamani kuwa. And katika huo mchakato, nimeanza kuongea kama ni njozi. Lakini yeah, katika huo mchakato nilikuwa nimefikia mahali pazuri, mahali pazuri sana. And then one thing led to the other, nikajikuta niko kwenye position ambayo naona vyote nilivyofanya it was pointless to that moment because hope was lost. Like, how would I begin from here?
Unaweza ukapunguza mafumbo.
Nitawafungulia fumbo hili.
Sawa, nitawafungulia fumbo hili.
So I was 23, not 22. Niki trace back 2018, 2019, I was so passionate about orphans. I raised the platform.
Mwana, what is it called?
Kivuli cha Mama.
Kivuli cha Mama.
Yes.
Yes.
And I was so passionate about it so much. It was such a big dream of mine. And watu wengi were on board with it. Everything was going great. And these kids were having homes.
Ulikuwa chuo, sekondari?
Yeah, hapo ni secondary mpaka chuo. Yeah, so everything around my life was just focused on that. And as it was happening, kwa kweli nilikuwa nasikia vizuri kwamba wow, if I keep this up, more lives will be changed. Kwa sababu at that time nilikuwa sina NGO, sina nini, nilikuwa nafanya word of mouth, nakusanya watu wao wanafanya. Umeona, because I was young, so I believed people won't actually get to click in their heads kwamba they should support me to support people. But I was like, you know what? We can support them. You don't need to support me to support them. We can now have a way to support them.
Yeah, directly.
Yes, directly. And it was amazing. People showed up. Nikawa na marafiki hata nje ya nchi. People would come, they would go see the kids and they would donate and vitu vinaonekana na vinaenda vizuri. It was a beautiful track record. I had a relationship. And naweza nikasema haukuwa wakati sahihi wa mimi kuweza kuwa kwenye yale mahusiano, kwa sababu maamuzi yangu ya kuweza kuwa kwenye yale mahusiano yakapelekea kupata mtoto kabla ya wakati. Outside wedlock, I'm still in school and I have this big dream. And kipindi hicho, kusema ule ukweli, my greatest fear was to have a family ambayo ni dysfunctional, because I've seen kids that are surviving on that. Umeona? Kwa hiyo huwaga nilikuwa nasema when I was younger till when I was older, I used to tell my mom, sioni haja ya mimi kuja kuwa na watoto, like, kwa sababu kuna watoto wengi tayari hawana wazazi. What's the point? I'll just take care of them and then they'll grow and they'll have a good life and that's it. Why would I want to make kids? Alafu I was younger, I was younger, I was younger. So my greatest fear ni hivyo. Sasa kwenye fear, fear na faith works the same results in a person's life. Unachokiogopa zaidi ndicho kinachotokea, unachokiamini zaidi ndicho kinachotokea. Hofu na imani hufanya kazi sawa kwenye maisha ya mtu. Ukisoma the story of Job, Job kuna mahali anasema hivyo, anasema what I feared the most came to happen, and you start thinking, you want to tell me Job once thought atakuja ku lose everything in the way he did?
Yeah, probably.
But it happened, you see?
Maybe that was the fear.
So sometimes what you fear the most, unakiumba pia, kinakuja kutokea.
Kwa mtu anaogopa nyoka aache kuogopa nyoka.
Yeah.
Apende farasi but instead apende sungura.
Mimi sasa hivi tu ninaogopa watu wakubwa.
Unaogopa watu wakubwa? Watu wakubwa kivipi?
Yeah, like I fear money.
Watu wanene?
Money should come.
Money.
Those are the only thing I fear. It's a joke.
Lol. Okay.
Catch on.
I'm catching on. I'm catching on. I'm catching on. Uh-huh.
So yeah. Kwa hiyo ikafika sasa, si unajua mahusiano ni either ya work ama ya si work. Unaona? And I was younger then, there is a lot in my mind that I'm thinking, but my mahusiano hayakuwork. So now you're thinking, what? I'm going to have this child alone or in whatever way itavyokuwa. I didn't plan this. I didn't plan this. I feared this.
This wasn't the plan.
This wasn't the plan. Sijamaliza shule. I have this big dream to change lives. How am I going to change lives when my life has changed at this point? So then I lost hope.
Every once in a while tunapokea feedback kwamba podcast yetu ni ngumu kumeza. Ila sasa tunafanyaje? Maana uhalisia wa stories za watu waliofanikiwa, ukiangalia na ukidadisi na ukiwauliza maswali mazuri, unagundua kwamba it wasn't easy. Kuna ugumu ndani yake, kuna sacrifices ndani yake, na ndio maana tunaendelea kukukaribisha kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.
Because I couldn't see my tomorrow happening. I was like, I fumbled it. I ruined it. I did this to myself. But looking back at it, I don't feel the same, because sometimes failures are disguised as God's protection, God's redirection. Sometimes you take the lessons, you learn, and you go. Because to be honest, if you don't, you repeat the same mistakes over and over again. And then we blame God that he never showed up. So yeah, there was a point I lost hope, but I found it again. And I kept going.
How did you find it? What was your process? What was the journey like?
Okay. The journey was, ilianza katika kujitafakari because it was so intense. Mental health was involved. I thought I was worthless. Sina tumaini tena. Mungu wangu, nimefanya nini?
Mungu wangu.
Wewe, I know, right? Wewe unasema ni mtoto wa mchungaji and stuff. Yeah, mimi, my father serves in church and everything. And mimi nimekulia kanisani, si unajua? So everyone had high hopes kwamba huyu atafika mbali. Huyu atafika mtoto tena, you know, you're like everyone anakuangalia na anaishia kusikitika, sikutegemea, you know, sikutegemea. Na mimi mwenyewe I was one of them kwamba oh, Lisa, sikutegemea kama ingefika mahali hapa. So nikaanza kwanza kujitafakari mimi mwenyewe, okay, how do I move from here?
From this,
From this. Myles Munroe ashai kusema, una iPhone mfano, you won't take it to a shoemaker to fix it. You will take it to the Apple store To fix it.
to fix it.
The manufacturer wanakuambia kabisa, ikikuletea shida hii product, irudishe. The manufacturer doesn't know you. We ni mtu wa mwisho kuipata ile. Why do they care so much? It's because they care about their brand. Ukiipeleka huko kwengine utaiharibu zaidi, alafu mimi hii product nimeifanyia kazi, I know how to fix it. So you just get it back and we'll give you another one. Yani ndani ya muda huu hivyo. It's the same with us human beings. We have a creator we can turn back to fix things. Sasa wanadamu mara nyingi huwaga kufika hiyo realization, wengi inakuwa ni neema, wengine inakuwa too late. Anajaribu yeye means zake anazoona zinamfaa kwa ajili ya kufix lile tatizo. Kumbe anajichelewesha. You go back to the fixer. And in real sense, hakuna kitu ambacho kimekuja bila manual. I believe hata hii ilikuja na manual, right? The same with us, we have the Bible as our manual. Everything is written in there.
The problem is we don't read the manual.
Yeah, we don't read the manual, you know? Tunaanza kwenda kwa fundi viatu. Tunaanza kwenda kwa vitu ambavyo they don't have the manual that directs us.
Like kuna vitu Mungu in the Bible ameongea na hajasema kwa nini usifanye. Kasema usizini, hakusema kwamba ukizini you will ruin your future, ukizini there is this and this that will happen.
Tunajiongeza wenyewe.
Unaona, baada amekwambia fanyaje, usizini. It's the same way simu akikwambia hii product usiitumie kwenye maji, you won't start questioning yourself, oh, itafanyaje nisipoiweka kwenye maji? Acha nikaiweke kwenye maji. That's what we do with ourselves. Kwa unakuta tunaenda kuweka kwenye maji, napigwa shoti, and we're like, oh my God, Mungu yuko wapi? Nimenunua juzi kwa gharama kubwa sana, kwa nini inapata shoti? Hasara gani? But the manual clearly said, don't do it. So I really tried to fix myself, lakini nikajikuta najiingiza kwenye mambo.
You're really funny. Sorry. Serious face. I'm sorry.
Okay.
Why do you keep changing your voice? It's so funny.
I don't know. I have these voices in my head.
Sawa.
Is speaking.
Sawa. Lisa Minaj. Sawa. Yes, she should do the challenge. She should do the challenge. Sawa, sorry.
So, after being tired to fix myself, kwa sababu hapo kuna self blame, kuna blame ya yule mwingine uliokuwa naye kwenye mahusiano, kuna blame ya mazingira, kuna blame ya nini. I figured I should just go check the manual.
Did you figure this out by yourself, or was there someone or people?
There was. Guess what? The Holy Spirit is the third person in the Trinity. Yes. And sisi hapa, the Bible says ni Mungu punde tu. You know? We are spirit. We are spirits. Now, there is no way you can connect to God without being in the spirit. So, what do I mean by that? Manake ni kwamba the Holy Spirit helps you to connect with God. Kwa sababu he's the only translator that can be able to translate godly things to your man mind and for you to actually understand what is needed to be done. Kwa inawezekana ilikuwa ni whispers. I remember those times, although I was angry at God, lakini nilikuwa natamani, nilikuwa najua kwamba my safety is still ndani ya Mungu. So I would still go to church. I would still hear sermons. I would still listen to everything that is talking about hope and grace and forgiveness and everything. Because imani huja kwa kusikia. That's what the Bible says. But I also believe imani yoyote in this world inakuja kwa kusikia. Imani ya kukata tamaa inakuja kwa kusikia. Ukisikiliza sana wanaoshindwa, probably you fail too.
Na ukisikia pia wanaoshinda.
Ukisikia wanaoshinda, probably you say, oh, I will overcome it. Kwa hiyo kama imani huja kwa kusikia na imani ya Mungu huja kwa kulisikia neno la Mungu, so I invested so much time, hata kama nilikuwa nini, I understood kama my spirit man anasikiliza. Kwa hiyo that would be one thing that would play on every now and then. And it worked. Kwa sababu then and there, maybe it was one pastor's sermon. Maybe it was that song I was listening to. Maybe it was the church pastor alitoa neno moja pale nikasikia. Maybe it was a testimony nilikuwa naangalia of someone who went through akashinda, and that triggered my spirit to like, now go back to the manual.
Okay. That's interesting. As someone who is a mother and a partner and dada, auntie for someone there, whatever. And someone who has had dreams and still has dreams, and they're probably evolving with time. As you're continuing to evolve as a person, what does taking care of you look like?
Taking care of me sometimes looks like rest, listening to myself. Taking care of myself sometimes looks like Forcing myself kufanya vitu hata kama mwili hautaki at that particular moment, Hata kama sijisikii kufanya, because najua italipa hata kama sio sasa, then.
Hata kama hujisikii kufanya.
Taking care of myself looks like getting surrounded with people who can uplift me, encourage me, criticize me in a way to let new growth.
Constructive criticism.
Yes. Taking care of myself. Kwenye forcing, that includes my prayer life.
Okay. How?
It's not easy praying.
How?
It's not easy praying.
I heard you.
Yeah. Oh, I thought you didn't.
How?
Watu wengi tunasema tunabidi tuombe, jamani, tu ni watu wa sala tu tunaomba, but no one says how hard it is. Kupata tu utulivu wa kuomba sio kitu rahisi. So taking care of myself is reminding myself kwamba having a prayer life is discipline. I need to show up and have those conversations with the big man. I might be telling everyone I'm fine, but maybe I'm not. But hiyo attitude nisipelekee Mungu. You know? Unajua tuko hivyo. Hi, how are you? I'm good.
I'm good. Mm-mm.
Hi, how are you? I'm good, I'm fine.
I'm fine. Niko poa.
Niko poa. We take that to God as well. We don't tell him if we're not fine. We're like, "Hey, I'm good." So taking care of myself is also to remind myself kwamba having a prayer life is discipline. And I have to show up naked. I said it.
You mean strip away?
Yes, the fake, everything that I put as a facade so everyone sees kwamba I'm something that I'm not.
People put facades when they're praying? I mean,
They don't realize it, but they do.
Okay. How? Have you ever found yourself and then caught yourself like, I'm not being real right now?
Yes.
How?
When I realized that prayer is just simply communication with God.
What did you think it was before?
I had to be something, you know? Yani natakiwa labda niwe kwenye ngazi fulani ya uchungaji. Kuna sauti natakiwa niwe nayo ya kuzungumza na Bwana wa majeshi. Niwe nina posture fulani. Niwe kwenye chumba fulani. Niwe, but you can be, I am literally praying right now. You see? Yani, you pray anywhere, anytime, you can conversate with your God. Doesn't have to be complicated. Don't overcomplicate it. It's simply a conversation, and Jesus is always there waiting so that we can come and have that conversation. So he literally says, "Njoo tusemezane. Leta hoja zako. Tuongee." Prayer ni hoja sometimes. Unajua?
Sasa unajengaje hoja na mtu ambaye hakujibu?
Ambaye hakujibu.
Wala kujibu hapo hapo.
Hakujibu hapo hapo. Really? Ushai kuomba lile ombi, "Bwana, kama huyu si mpango wako, ondoa." That's like the fastest prayer God will answer you.
Really?
Seriously.
Why do you think so?
Try it.
Why do you think so?
Because God really, really, really is serious about guarding the purpose aliyoweka ndani ya mtu kuliko kitu chochote. He really cares about that more than anything.
Do you believe you know what your purpose is?
Oh, yeah. I do believe. And the minute I step out of that, I don't have God's protection whatsoever.
How do you know you don't have his protection?
Because
You feel like you're lacking in protection?
Not lacking in protection in sense. Okay, nitaongea kitu ambacho
Tafadhali kiongea.
Naomba tu watu wasomi wasije wakaja kunani. Hii ni IQ knowledge ya mbinguni. Vijana wengi sasa hivi, wengi sana, wengi sana, wengi sana tuna mental health problems. Wengi sana. Ninapopata nafasi ya kuzungumza na wenzangu in my circle ambao tunaabudu pamoja, tunasali pamoja, tunaamini pamoja, waga nawaambia kwamba God knows whatever that you're going through. Literally kuna mifano mingi kwenye Biblia ya watu ambao walikuwa depressed. You can learn and see Kwamba Mungu aliwaona na aliweza kuonyesha. And sometimes sisi ni mwili, lakini nilisema pia sisi ni roho. Ukitaka vya mwilini sana, they will lead you to death. Mental death, mwili death, everything death. Kwa sababu mwili ni si mavumbi. It wants to go home and lay down. The spirit is of God. So always it wants to be aligned with God. Kwa pale ambapo tunatoka nje ya kile ambacho ni kusudi kwenye maisha yetu, tunajikuta tunafuata mwili. Na vitu vyote mwili hupelekea ni mauti. So sometimes si disregard kwamba mental situations zipo. Hapana, mimi jamani natamani watu sana tuwe tunafahamu ili tuwe empathetic about it and everything and everything. Lakini kuna muda unapogundua kwamba unapata hali ya kuwa na mashaka sana, inafika mahali una anxiety, you're worrying too much, depression, hujisikii, yani you lack motivation to do even the simplest job. Sometimes that's like your spirit saying, ti, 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 low, low battery. You need to go back and connect to your creator. Because it's the same as fish to sea. It's the same for us. If you are not connected to the one who gave you life, there is no life.
And so for people who are discovering themselves on that journey, what do you think they need to do to find their purpose? Because a lot of us are quite lost.
It is very true. I feel like a very few percent of people huwaga wanaligundua kusudi lao na wanalifanya. Unajua kuna kugundua, alafu unaweza usilifanye pia.
Kugundua afu unaweza usilifanye pia.
Wengi tunaishi trying. Maybe it's this, maybe it's this, maybe it's this, maybe it's this, and we never. I can say, in order to realize what your purpose is, cha kwanza mtafute Mungu. Be aligned. You will hear. He will connect you to people ambao they will see what is inside of you. Ndio maana wanakuambia your company really matters. Who is around you? Kusema ule ukweli, mimi kuna vitu vingine nimekuja kugundua nina uwezo navyo baada ya watu walionigundua kuniambia there is something unajua unacho. Can you tap into that? And I'm like, really?
Hearing it from someone else and then, yeah.
Yes. Umeona? Lakini uamuzi wa ku walk into that ni wa kwako at the end of the day. At the end of the day. Lakini kila mtu ana kusudi. Sema it's a struggle kujua kusudi lako ni nini. Why am I here? Why am I here? Why am I here? It's a struggle because sometimes the reason you are here, okay. Kwa mfano, mimi at certain point nilikuwa najua my purpose pia inaunganika na kipato changu. Yani ni wapi napata kipato. I feel like that's a struggle for many people. Anaona kabisa ana wito wa ualimu. Umeona? Lakini kwa sababu amesikia labda ualimu haulipi, umeona? Anasema hii itakuwa sio, kwa sababu analazimisha purpose alionayo iwe ndo ile ile sehemu ambayo anatakiwa
Hela.
kupata hela. But sometimes it might not be. It really might not be. Kwa hiyo I feel like that's a journey ambayo lazima uwe willing to take. Na itakuwa rahisi sana kama uko aligned vizuri kwenye imani yako, manake upo kanisani. Kanisani unajua huwezi tu ukawa kama wewe ni mtu wa kwenda na kuondoka, kwenda na kuondoka. Sometimes it's very hard to build relationships ambazo zitafika mahali unanolewa na watu wengine.
Unapigwa msasa.
Umeona, unapigwa msasa. That was a good one. You have come so far. I love that.
God, you're so funny.
Yeah, unapigwa msasa na wanakuambia kwamba kijana, ushawahi kuwaza kuingia kwenye ushering kwa sababu una kipawa sana cha ukarimu. You know? Na mimi nasemaga kusema kweli hata mimi vitu ambavyo nimejikuta nafanya, kwa mfano biashara, I love talking to people sana. I would be in a room na tumekutana kwa mara ya kwanza and Probably you are thrice my age. Na nimefanya research, most of the times they would tell me, "I don't know why I'm telling you this. You seem very young, but there is something in you that makes me want to tell you one, two, three." And I'm like, wow, hicho kipawa nilichokuwepo nacho nikaendelea kukifanyia kazi. Unakuta hata kwenye biashara mi wateja ni very easy, yani kuingia line nikakuuzia bidhaa, kwa sababu yani kipawa ulicho nacho ukiendelea kukinoa, ukiendelea kukifanyia kazi, ukakitilia mkazo, ukaendelea kuwepo kwenye watu ambao wanakuambia this is, this is, this is, eventually too you will tap into know kwamba, oh, my purpose ni kumbe mimi ni mtu ambaye kwenye nafasi niliyo nayo ninaweza nikawa ni mtu wa kutoa a word of encouragement.
So what do you think your purpose is?
My purpose is building people who build people.
Say that again.
Building people who build people.
What does that look like?
I know, right? Hata mimi sijui imetoka wapi nilivyoisema. Lakini it's like in every space that nakuwa yani iwe ni kwenye biashara, najikuta nataka kumbuild mtu. Yani nikiona mtu ambaye sijui nisemaje, unafanya biashara na naona kuna mahali unaweza ukafix na ukaenda the next level, I won't sleep about it. I would really want to engage, nikupe the right skills, nikwambie unaweza ukafanya hivi, unaweza ukafanya, unaonaje? Ehe, ukishafanya unaona matokeo. It be nikiwa church kwenye community yangu, I would always look for the one ambaye namuona kama hayuko comfortable kuwa kwenye community and ask her, what's up out there? Hey, do you need help? I'm always looking for opportunity to serve, and by serving I believe I'm building something ambacho hicho kitu kinaweza kisinirudie mimi, lakini huyo mtu baadaye akajikuta ana build somebody else.
That makes sense.
Yeah.
I get it. I get it. So, other than podcasting, you do business.
Yes.
Unafanya biashara.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ni entrepreneur, mjasiri wa mali. Si ndio?
Ndio.
What was your relationship with money growing up, and how has that shaped the way you approach and think about money now?
Good question.
Thank you.
I just said that to pass time. Thank you. Anyway, growing up, my mother, she is, but was then a tailor. And my father used to work in a company, microfinance company. And I didn't lack in any way. Zile za shule, ada, kukimbizana. I don't remember any of that. So I had a good relationship with money. Nilivyoanza kukua, nilikuwa naona utofauti wa baba anavyopata fedha na mama anavyopata fedha. Mamangu hakupata elimu ya juu, kwa hiyo alikuwa ni mfanyabiashara wa kawaida ambaye nyumbani kibaraza chetu ndipo ameweka mashine zake, anashona, anatembeza products zake kwa walimu wa shule. Na mara kwanza sisi tulikuwa tunaishi Mbeya, kwa tulivyohamia Dar, mama alikuwa anashonea kibarazani, anazungusha products zake kwenye shule mbalimbali. Na alikuwa na rafiki mmoja ni mwalimu I guess, akawa amempitisha kwa walimu wenzie. Yeah, and baadaye nitaongea zaidi sasa kuhusu mama kwa sababu nafanya biashara kama mama. Akaingia Shekilango. Shekilango pale kulikuwa kuna mafundi wengi wa kushona. Ndipo alipoanzia pale harakati zake. And so I saw her growing. Na hakusoma, sio mtu wa marketing, hatumii mitandao, hafanyi nini, lakini nilikuwa namuona kila siku. Mimi likizo zote ni lazima uwe dukani, unauza majora, unahudumia wateja, unarudisha chenji. Sawa, mama akikutuma uvuke barabara kwenda benki, usisemeshane na mtu, uende ukadeposit.
Kwa hiyo nikaanza kulelewa kwenye position ya kujua kwamba kumbe unatakiwa kuongea na mteja hivi, unatakiwa kumsikiliza mteja hivi ili upate hela aliyokuwepo nayo, wewe uuze kitu chako. Kwa hiyo nikaa sielewi sasa how to do a business ile she's doing it all behind the scenes, lakini nilikuwa nimepata neema ya kuona how it's done. Kwa growing up nimemaliza tu shule na mimi nikasema nataka kuwa na kitu na mimi nachofanya kinaniingizia fedha, not because I was lacking, not because ni nini, kwa sababu tu nimekuwa nakifanya hicho kitu na mimi nataka nikae mahali nihudumie wateja wanipe hela, kibubu kijae, umeona? Then nilivyoanza nika realize, kumbe kuna kusave kwa ajili ya kodi, you know? Kumbe kuna kutokula mtaji, kumbe kuna kulipa TRA, kumbe kuna these things no one taught you. Umeona? Kwa sababu mind you, muda wote ulikuwa umekaa pale kwenye counter, unatoa change, unampa mteja, you don't know the behind the work.
The business behind that.
Ehe, mama ana uwaga anachelewa labda mzigo wake kutoka, labda lazima akope benki aongeze mzigo ujae dukani ili aweze kutoa. Kumbe sometimes mnavotoa mizigo mingi, kumbe wale wateja wanakuwa wamejiandikisha, ni madeni, mwisho wa mwezi watarejesha kurudisha. So I was like loving the whole money getting idea kwenye biashara because of how I interacted with people and not how biashara inafanyika. So nikajikuta naangukia pua sana because nobody taught me that. I just had the confidence to step in na kufanya biashara na kumake money, lakini sijui jinsi gani na save, jinsi gani nikiajiri mtu nampaje mshahara kwanza, nawezaje kudetermine kwamba huyu namlipa shilingi fulani na nini. Na mimi nilianza kuajiri watu as early as I was 19. Naajiri tena watu wakubwa. Mtu ananiambia shikamoo boss, naambia usijali, unaweza tu ukasema tu, yani tusalimiane tu kawaida, yani umeona, na money is involved, so how am I supposed to be a boss na ni deal na vitu vyote hivyo? Kwa nikajikuta nafanya biashara lakini sina mahusiano kabisa na how to work it when it comes to money. Yeah. Kwa hiyo nikajikuta biashara zangu nyingi zilikuwa zinaishia kufeli. Either unajikuta nimetumia sana kwenye mtaji au nimeshindwa kuweka sawa malipo ya watu. Najikuta at the end of the day your empty pocket na umefanya kazi na inaonekana umefanya kazi, lakini there is no money to show. Na hapo ndo nilipo realize kumbe na hivi vitu huwezi kujifunza shule. Inabidi uanze sasa kupambana kujua unajifunzaje ili uweze kusustain your business na ikue. Unajua there is sustaining a business and there is growing a business, ni vitu viwili tofauti. Mimi nilijikuta I'm doing none of them, but I'm surviving.
So your relationship with money now is? Every once in a while tunapokea feedback kwamba podcast yetu ni ngumu kumeza, ila sasa tunafanyaje? Maana uhalisia wa stories za watu waliofanikiwa, ukiangalia na ukidadisi na ukiwauliza maswali mazuri, unagundua kwamba it wasn't easy. Kuna ugumu ndani yake, kuna sacrifices ndani yake, na ndio maana tunaendelea kukukaribisha kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.
My relationship with money now, nimejitambua kwamba there is no savior ikija kwenye masuala ya pesa. Itahitaji utenge muda, itahitaji uwekeze kwenye kujifunza juu ya pesa na wewe una mahusiano gani, how do you approach it, uko tayari kukua au uko tayari kuendelea kusurvive, unaridhika na kusurvive. So niko kwenye wakati ambao nimesema kwamba enough is enough. Nitaacha kujipongeza kwa hela inayoingia, nianze kujipongeza kwa ile inayobaki na ile inayokuza. So right now I'm very open. Huwa napenda sana kujifunza. Nikisikia watu wanazungumza kuhusu fedha, vijana wadogo wanaweza kuzungusha mitaji mikubwa na wanaweza kufanikiwa na wakafanya na vitu extra nje ya mafanikio ya biashara kama investments, kama nini, unajigundua kwamba kuna mahali hauna mahusiano mazuri na pesa. Na kwa hiyo mimi mahusiano yangu na pesa ni kwamba nilikosa msingi Wa kufundishwa pesa ni nini.
Sawa sawa. So if money was a person, like a human being, angekuwa na vijitabia gani? Kwanza ungemwita nani?
Pesa angekuwa, ningemwita jina langu. Umeona, eh?
Mhm.
Ningemwita jina langu ili akiita, nikimuita lisound vizuri na aitike kwa wepesi. Lakini if money was a person, hela haitaki ujifanye uitaki, inataka uwe real. But pia money is spiritual, naweza nikaamini hivyo. Kwa hiyo kuna namna you have to be aligned kuipata pesa. Pesa inahitaji discipline. Bila discipline utaipata na utaipoteza yote. Pesa inahitaji ujuzi. Kama haujui pesa, we hujui pesa. There is hakuna kitu chingine hapo. Hujui pesa, hujui pesa. Kwa sababu, well, as I said, nilikuwa na platform, I raise funds for orphans at a certain point. Kwa hiyo watu waga wananiuliza, hivi Lisa, mbona kama wewe hufanikiwi haraka? Like mafanikio, kila mtu ana lugha yake ya kuunderstand mafanikio ni nini. Mwingine mafanikio ni kuwa na gari la aina fulani, mwingine mafanikio ni kujenga nyumba, mwingine mafanikio ni kuwa comfortable ya jinsi gani maisha yake yanavyoenda. And kwa mimi mafanikio means a lot more than just material aspect of it. And nilivyokuwa na raise hizi funds, kuna muda unakuta labda unahitaji 2M ada ya mtu, and I would just say nahitaji milioni 2 labda ya ada ya mtoto anahitajika moja mbili tatu, naeka kila kitu pale, na unakuta in less than 24 hours nimeipata ile milioni 2. Kwa hiyo ina create sana curiosity among people and walikuwa wanakuja kuniuliza, "Lisa, tunakuonaga you raise funds, inaweza ikawa hata ni milioni 10 na ukafanikiwa kuiraise in a short amount of time." And I'm like, okay, kila mtu ana namna anavyoitazama pesa. Pesa hiyo hiyo nikiitafuta mi kwenye biashara yangu, it takes a very long Time.
time.
Lakini ni pesa ile ile, si unajua? Kanisani utaikuta sadaka, kwa mama utaikuta mchango, ina majina tofauti tofauti, lakini kila mtu ana uhusiano nayo kitofauti pia.
Kwa hiyo pesa angekuwa mtu, ni mtu mwenye mahusiano mengi sana.
Ana mahusiano mengi sana, Yani hayuko loyal, yani hayuko loyal.
Hatari sana. Lakini pia anaenda pale anapopendwa.
Anaenda pale anapopendwa, anapotunzwa.
Na anakaa pale Anapotunzwa.
Yes.
Yes.
Yeah.
Okay. Have you ever found yourself outgrowing someone you deeply loved?
Outgrowing someone I deeply love?
Yeah. Yeah. Because in the process of discovery, in the process of healing, things need to change. Otherwise, you just go back to doing the same shit over and over again.
Okay, in that context, yes.
Yeah. So, what was that like, outgrowing somebody that you really, really love? And this could be somebody close, could be family, could be friends. We can outgrow friends too, and we still love them.
Kuna nyingine zilikuwa cringe.
Cringe kivipi?
Ah, I figure we are very years apart. Cringe is when you see, kwa mfano, mtu akapost picha yako ya 2014 huko, you did some awkward pose. There is that reaction you have, you're like, "Ugh." Yeah. Some of them were that, outgrowing them, because who was I then to think this?
Can you think of one person specifically? You don't have to mention them.
Yeah, I can. I am.
And what did outgrowing them mean to you?
It really meant grace. Kwamba if I did outgrow them, nina umuhimu wa kujipa nafasi ya kujiequip na kujifunza na kujiweka mahali nisikutane na aina hii ya mtu dressed in another person's name or figure or gender.
And what was the thing that indicated that you needed to outgrow them?
Kwa sababu sikupenda yule mtu aliyeruhusu kwanza your connection.
That version of Lisa.
Yes, that version of Lisa. Because let's be real, as much as sometimes to outgrow people, friendship, relationships, it's hard. Lakini pia unatakiwa ujihold yourself accountable. Because the version of me that allowed certain people, kwa mfano, there is a certain point in my life I didn't realize kwamba I have a gift. And every time I would cry my balls, my eyes out. Why? Kwa nini amekuja katika maisha yangu? Kanitumia. Kaniacha. Unaona, whether it's friendship au nini. Unajua ya?
Yeah.
I would like, itaniuma. I was there for them when they were at the pits, they were at the lowest. Because I didn't understand then, but I understand now, ni kwamba my gift was smaku. Wakija kwangu, I indicate them where the cross is because I'm not Jesus. Kwa sababu I used to attract hata marafiki, nature ya watu ambao nilikuwepo nao karibu, ni walikuwa wanapenda kuwepo kwenye maisha yangu kwa sababu kuna vitu wanapitia. So there is something I would give them and it will make them whole. And when they are whole, they will go. Nilivyokuja ku outgrow that, nikaanza kuelewa kwamba of course they were not kwenye position ya kufanya maamuzi ya kwamba kweli nina nia thabiti ya kuwa kwenye maisha ya Lisa, because they were at their lowest. Now that they are whole, they know where they want to go. They know who they want to be with. Kwa that realization alone inifanya ni realize kwamba oh, so kwamba hawa watu pia ni wabaya, ni kwa sababu mi pia nilikuwa nimejiposition kwenye eneo ambalo sijajitambua, naweza nikasema. Kwa hiyo sisemi kwamba wale wote nilio outgrow sababu ilikuwa ni wao, saa zingine sababu ilikuwa ni mimi. Kwamba this version haikuwa hivi. Huyu mtu ilitakiwa niwe na mahusiano naye mpaka hapa.
Bas.
Bas.
They were supposed to be there for a season.
Yeah, they were supposed to be there for a season. And sometimes good people are supposed to be there for a season. Kabisa kabisa. Kuna marafiki mimi niliwapata walikuwa wazuri sana kwangu. Lakini ilivyofika mahali ilicut and I was like, sawa, they have served their time and I don't think I need them anymore. Umeona?
Sawa sawa.
Good, good. Basi basi. Hatuna tena ties, no bad blood, lakini ni kwa sababu tu muda.
Sawa sawa.
Mi huwaga nawaambia watu, hata ukienda msibani, hata kama ni vipi, usilale sana. Lala siku ya kwanza, siku ya pili umeshawa nani, ondoka, because the more you stay sasa wanatakiwa kukufikiria atakula nini mchana, atakula nini jioni. So you need to know where to like I go.
Since we're reminiscing about the past, what thing did you believe in 5-10 years ago ambayo sasa hivi ukifikiria unajicheka?
Yeah.
You're like, ah, sir.
I used to believe I would marry young. And
You are young.
I know.
Yeah.
I know. Younger.
What's younger?
Younger, yani ningefanyaje sijui niseme. Yani nilikuwa naamini mimi maisha yatanijia chap chap. Yani kama ni ndoa itakuja tatiki. Kama ni biashara itakuja tatiki. Kama ni nini itakuja itatiki. Sorry, I have very multiple characters in my head. They play a lot so that sometimes I can really force them to stay in, they come out. So yeah. Kwa hiyo right now kuna vitu nikikumbuka nikiangalia nacheka. Nacheka because like, wewe ulikuwa hujui kama unahitaji stamina. Ulikuwa hujui kama unahitaji ujifunze vitu. Did you think you need to align yourself for certain things? Because sometimes hata mtoto huwezi ukampa vitu ukamoverdose hata kama unasema anatakiwa kula.
Okay.
Yeah.
Okay. So Nashosho, we have a segment in the show called Nje ya Boxi. And basically what we try and do is we try and step away from the conversation and like really, really zoom in on one thing.
Okay.
With the intention for our audience, kama the last however minutes that you've been listening to this, you were engaged, but you haven't really gotten something to take away.
Yeah.
This is the thing you will take away for sure, for sure, for sure.
Okay.
Usually they've already taken away plenty. Sindio?
So, yeah.
Yeah. And with you today, we'd like to talk about relationships.
Okay.
And relationships, because relationships mean many things.
Yeah.
It could be relationship with self.
Yeah.
It could be a relationship with the father.
Yeah.
It could be a relationship with your parents, your partners, friends, clients, since you're a business lady too.
Yeah.
Na kadhalika na kadhalika. Relationships with people in church, relationships.
Yeah.
And so what I'd like you to share with us is, what does it mean to be truly seen and feel safe in a relationship? What does it mean to you? What are the characteristics of a safe and seen relationship for Mashosho?
Okay. Is that over?
Unfortunately, yes.
Okay.
Yeah.
Kwangu mimi, Lisa, mahusiano kwangu yawe safe. Number one, I have to see you honor God. You cannot love me, respect me if you don't honor God. Kwa hiyo, I have to see that. Sio nione unaenda kanisani, I have to see that in your life. Na hiyo itajionyesha in way you respect others, the way you show up for others na vitu kama hivyo. Namba mbili, intentionality. That's the right word.
Inaeleweka.
Yani chochote unachokifanya unakimaanisha kwa makusudi kabisa, yani yes, unakifanya kwa makusudi na kwenye kukimaanisha.
Makusudi.
I believe kwamba niko kwenye safe relationship. Namba tatu, ikiwa kwenye mahusiano ambayo you can call me out. Siwezi nikawa najikuwa kituko kwa kitu ambacho nakiamini, na wewe ni rafiki, ni mzazi, ni whatever way, you don't call me out for it. Hapana. Nilikuwa hata kwenye saloon business, mimi hata wateja wangu nilikuwa na create safe space. Kama hujapenda kitu niambie, ili nikiboreshe. Sio uondoke uone kama hapana, nataka uniambie. Na nikafanikiwa sana kuretain wateja ambao watu wengi huwaita difficult au wasumbufu, kwa sababu I was intentional about fixing what they think can be fixed kwao. So mimi mahusiano yakiwa hivyo, naona kuna safety hapo. So nimesema vingapi?
Vitatu. Mungu, kusudi, calling you out.
Yeah.
Yeah.
Niambie. And if you can call me out, manake pia you can encourage me. Si ndio?
To be better.
To be better. Those two work hand in hand. Si ndio? Yes. Because there is a way nitajua if you call me out in love, naelewa kwamba you see something in me that maybe sija tap in yet. So you push me towards that. I love that.
So being seen and being safe are synonymous?
Yes. Being seen and being safe, yes, because there is no way you can assure me safety if you don't see me.
Okay.
Yeah.
Okay.
So if you see me, you will know what I need.
Yeah.
Hapa she needs motivation.
Yeah.
Hapa she needs to be called out.
Yeah.
Hapa nahitaji kuambiwa ukweli as it is, hata kama hautaki kusikia.
Yeah.
Yeah.
Okay. Thank you. Lisa, umetubless sana leo.
Really?
Yeah. Would you be open to ending this with a prayer?
Wow. I wanted to ask you if I could.
Really? Okay.
Yes.
The Holy Spirit.
Yes. You're catching up.
Shabarasa, shabarasa.
Ah, you're ruining it. You're ruining it.
Nitakuja na ile sauti.
Nitakuja na ile sauti. Amna, siku hizi tumeiweka vizuri. Kwa waliumi.
Sawa. Haina noma.
Tunatakiwa kuambia watu wanahitaji msaada wa Bwana.
Okay. I need to stop joking about this.
You're actually good at I really feel like you have enjoyed this.
I have.
You have?
Have you?
Kweli?
Yeah.
I have.
Good.
I keep forgetting their camera is right in front of us.
That's the point.
I know, right?
Yeah.
Sasa uliye nyumbani. Is this the right camera? Great. Niruhusu tuombe pamoja. Let's pray. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako muda huu na saa hii. Tazama Bwana, tuko katika kipindi tunazungumza mambo mengi, lakini yote Bwana ni kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa nafasi hii, asante kwa hii platform, asante kwa Elisha, asante kwa timu yote, kila mmoja kwa majina ambayo Bwana ameweza kumpatia. Yesu, ninajua vyote ambavyo vinazungumzwa mahala hapa, kuna mahali huwa vinajenga, vinatia moyo, vinanyanyua mtu, vinafanya kile ambacho Jehova Wengi huweza kushindwa kuvipata wanapokuwa huko nje. Basi yule ambaye amekaa na sisi mpaka mwisho wa kipindi hiki, basi Bwana na wewe ninaomba ukazungumze naye kama ambavyo tumeweza kuzungumza hapa, basi hata kimoja kikaweze kumsababishia akapate kile ambacho amekuwa akisubiri kwa muda mrefu, na kikamfanyie kazi na akaone matokeo na akaseme hakika ni kwa sababu ya kipindi kile nilisikia sauti ya Mungu. Bariki kila mmoja mmoja wetu. Wewe ndiye creator wa kwanza. Hata hizi creative mind tulizo nazo, wewe ndiye mwanzilishi wa vyote. We can never impress you with our gifts, lakini Bwana, we honor you with every gift that you have given us, and it is all for your glory. Bariki kila mmoja mmoja wetu tena katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru Mungu. Amen.
Amen. Before we finish, Lisa, if somebody wants to talk to you and find you online, how do they do that?
It's very easy. I have so many pages. Oh my God.
So, summarize, please.
I summarize.
The easiest channel to get a hold of you.
I am Lisaruth. That's what I go for on my Instagram. Yeah. Just send me a DM because I will get it and I will see it because I have a private page. Hapo. So don't worry about the lock. Just DM me and we'll talk about Christ. We will share about everything you want to share about.
Okay.
Yeah.
And if it's not Lisaruth? Lisa Ruth?
Nashosho Hair, Nashosho Ads, Kivuli cha Mama, Kingdom Events host.
Nashosho Hair.
Yeah, we host Kingdom Events.
Okay.
Yes.
Okay. And the podcast?
Love Untold Podcast. Thank you for reminding me that.
Okay. Sawa.
You're so kind.
Karibu sana.
Thank you.
Asante kwa kutubless.
Thank you.
Karibu tena Msasani.
Thank you.
Every once in a while tunapokea feedback kwamba podcast yetu ni ngumu kumeza. Ila sasa tunafanyaje? Maana uhalisia wa stories za watu waliofanikiwa, ukiangalia na ukidadisi na ukiwauliza maswali mazuri, unagundua kwamba it wasn't easy. Kuna ugumu ndani yake, kuna sacrifices ndani yake. Na ndio maana tunaendelea kukukaribisha kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.